Jukumu letu sisi ni kukujuza wewe taarifa mbalimbali kutoka katika maeneo tofauti ndani na nje ya nchi. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Taarifa kwa umma. Ofisi ya Rais TAMISEMI imeona taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha mwanafunzi Sifika Daniel Ruben aliyesoma shule ya sekondari Mkombozi iliyoko wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro na kupangiwa kidato cha tano kwenye sekondari ya Namwai kuwa nafasi yake amepewa mwanafunzi mwingine, hivyo yeye kukosa haki ya kuendelea na masomo. Ofisi ya Rais TAMISEMI imefuatilia taarifa hizo kwa kina kutoka Mkombozi Sekondari alikosoma mwanafunzi huyo Olevo mpaka shule ya sekondari Namwai iliyoko Siha mkoani Kilimanjaro alipopangiwa mwanafunzi huyo aendelee na masomo yake ya kidato cha tano. Imebainika kuwa binti alilalamika mitandaoni anaitwa Sifaeli Taweli Eli Rehema na alisoma shule moja na Sifika Daniel Ruben. Hata hivyo, binti huyo namba yake ya mtihani ilikuwa ni S 850 mkwaju 135. Alipata division 4 ya 34, yani 0, na alisoma masomo ya sanaa, ili hali Sifika Daniel Ruben namba yake ya mtihani ni S 850 mkwaju 136. Alisoma masomo ya sayansi na amepata division 1 ya 10. Binti alilalamika mitandaoni alifikishwa shuleni hapo na wazazi pamoja na walezi kuripoti akiwa hana vitambulisho vyovyote, yani result slip, na alipohojiwa ilibainika kuwa amewadanganya walezi wake kuanzia jina mpaka matokeo yake, na kwa sababu walezi hao walimchukulia kama msaidizi wa nyumbani hawakufahamu ukweli wa taarifa walizopewa na binti huyo. Kufuatia taarifa hiyo, tunapenda kujulisha umma kuwa hakuna mwanafunzi aliyenyang'anywa haki yake ya kuendelea na masomo ya kidato cha tano, na taarifa zilizotolewa na binti huyo ni za uongo, zipuuzwe, na mwanafunzi Sifa Daniel Ruben anaendelea na masomo yake Namwai Sekondari. Aidha, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amewataka wazazi pamoja na walezi kuharakisha kutosambaa kwa taarifa hizo ambazo hazijaridhishwa na usahihi wake ili kuepusha kuzuia taharuki kwenye jamii. Imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini Ntengenjwa Osea. Hii ni Uhondo TV, endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.